Wakenya pamoja na wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ambao wako na hamaki kutokana na ongezeko la gharama ya maisha hapa nchini wameweza kujitokeza upande wa Nairobi asubuhi na mapema kabisa, jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kuwaagiza wakiwa wamebeba mabango ambayo yameweza kuandikwa kwamba uchumi hapa nchini umeweza kukaa mubaya zaidi. Wafuasi hao, mpenzi mtazamaji, ambao wameweza kujitokeza upande wa Nairobi CBD pamoja na Nairobi KICC walikuwa na mabango ambayo yameweza kuandikwa kwamba chakula ni bei ghali na hakuna haja ya sisi kuweza kupiga kura hapa nchini kwa kuweza kuwachagua viongozi ambao wanaenda wanatusahau kabisa. Odinga aliweza kuwaagiza wafuasi wake kuweza kujitokeza licha ya kamanda wa polisi jimbo la Nairobi ambaye anafahamika kama Adamson Bungei kuweza kusema kwamba hamna maandamano ambayo yatakuja kuandaliwa. Hata hivyo, Odinga kipindi ambapo alikuwa anatoka kanisani upande wa Rongai siku ya Jumapili aliweza kumjibu Bwana Bungei na kuweza kumwambia maandamano lazima yaweze kufanyika hadi kipindi ambapo serikali itaamua kuwafanyia Wakenya kazi na kuacha kuwapuuza.